Sallallahu alaihi wasallam. Sasa tujiulize sisi, je, sisi twampenda Mtume kama namna Mtume anavyotupenda sisi? La, sisi hatumpendi Mtume kama alivyotupenda sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa tupenda sisi ummati wake ni daraja ya mwisho. Siku moja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimtuma Jibril akamwambia, nataka muulize Muhammad, mbona yuwalia sana leo? Jibril alipokwenda kumuuliza akamwambia, mimi nalia na walilia ummati ummati ummati. Mtume atulilia sisi, hakusema namlilia Fatima wala namlilia Sidina Ali wala namlilia mtu wake. Alilia nini? Ummati ummati. Alilia kwa sababu gani? Asema nalilia ummati wangu wasiingie motoni. Mahaba ya Mtume namna gani hayo? Una hamu na sisi tusiingie motoni. Na mara nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati alipokuwa yeye kutukuliwa roho yake, alimwambia Jibril, Israel, kabla hujachukuliwa roho yangu, kwanza mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile sakaratil mauti ya ummati wangu wote, ule utungu wa mauti anietee mimi, lakini ummati wangu wasisikie sakaratil mauti. Mtume hawezi kusikia sakaratil mauti wala hausikia hata harufu yake, lakini aujua vile namna alivyoelezwa na Mwenyezi Mungu, aujua utungu wa mauti namna ulivyokuwa mkali kwa hadithi zake, namna alivyozieleza ni kama ile minga kutia katika pamba, alafu utakutoa ule mga wautoa namna gani? Ile pamba zafuata zile mimba. Ndio sakaratul mauti, namna hapo kwamba roho ikitolewa huwa ni ngumu sana. Sasa Mtume aliposikia namna utungu namna gani, akamwambia Israeli, mwambie Mwenyezi Mungu utungu wote aniete mimi wa umati wangu usikie. Angalia namna anavyotupenda Mtume, ametulilia Mtume aomba sakaratul maut. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikula mpaka manyasi katika Sheiba Abi Talib. Mtume alifungiwa, chakula ikamalizika. Sayyidina Khadija akatoa mali yake yote, watu wote wakamsaidia mpaka akamalizika chakula, maji, kila kitu, wakawahula manyasi. Mtume haya manyasi haya anaokula mbuzi na ng'ombe. Mtume yuwala kwa sababu gani? Kwa sababu yetu sisi, kutuhami sisi tusingie motoni. Je, tumesikia daraja hiyo sisi? Tumesikilia daraja hiyo ya kumpenda Mtume sisi? Kwa hivyo yataka tumfikirie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume atupenda, atupenda, atupenda sisi, hata tukionesha mahaba gani, haya mahaba gani tunayofanya sisi kwamba mpaka tumpende Mtume, lakini ni ile kutabaruk na kuonesha kwamba na sisi tukupenda, basi hakuna lingine, yani kudhihirisha ile mahaba kwa nasi sisi tukupenda ya Rasulullah, twaketi twakukumbuka, twakuwaza.
صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله.
Ndio pale ukiti kwenye maulidi,
صلوا على محمد.
ukiti kwenye maulidi wewe wasema sallallahu alayhi sallallahu alayhi, umdhihirishe Mtume sallallahu alayhi wasallam, umkumbuke Mtume sallallahu alayhi wasallam, umfikirie Mtume sallallahu alayhi wasallam, kazi alizozifanya, shida iliyompata, taabu alizozipata, ili uyue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam atutaka na sisi twamtaka. Kwa hivyo hii nimependa kuongezea maulidi kama haya ambayo kwamba yafanywa kila mwaka hapa Zawiya. Tunamshukuru sana.